Mwenye alipatiwa kazi ya deputy president akaharibu kazi, akashindwa. Si alishindwa? Ya, alishindwa kwa sababu alipewa kazi, badala ya kusaidia mkubwa wake anaenda kupigana na yeye. Yes, ndio nawaambia kuna elimu ya shule na kuna elimu ya maisha. Hii elimu ya maisha ndio hata umuhimu zaidi kuliko elimu ya kitabu. Unaweza kuwa na elimu ya kitabu lakini hauna elimu ya maisha. So anaenda pale anasema hata mimi ni rais kiasi. Bana, there can only be one leader at a time. Yeah. There can be only one leader at a time. Huwezi kuwa na leaders wawili. Hata nyumbani si baba ni mmoja jameni. Yeah, there is only one leader at a time. Na hakuna haja ya kupigana na wale wako mbele yako. Kwa sababu nyinyi niwaulize akina mama wa Tharaka Nithi, hii kiti ya deputy president si ni kiti kubwa sana? Such a big seat kwa serikali zima yote, kwa executive, kwa judiciary, kwa legislature, yani dunia yote hii, hata watu ya uniform, ati ni mtu mmoja tu ako juu yako. Only one person. Hiyo ni kiti ya kuchezea? There is only one person who is ahead of you. Na hiyo ni rais. Mtu mmoja tu. Nikisema kitu, ule mtu tu anaweza sema hapana, ni mtu mmoja. Sio wawili, sio watatu. Sasa mtu akibarikiwa na Mungu, kwa sababu hiyo ni neema, apike pale, unaanza kiburi, unaanza sijui nini, mashindano. So ule mtu akafukuzwa, sio mimi nilimfukuza. Alifukuzwa na watu wote, hata wa kutoka kwao. Mpaka wabunge wa kwao ndio walikuwa mbele hapo wanasema kwenda kabisa. Yaani nikajiuliza, yani mimi nitakuwa mtu aina gani? Saa hii ni deputy president, alafu ati mbunge wa Tharaka, wa Mara, wa Chuka ndio anaenda kule Nairobi kusema huyu mtu atolewe. Si mimi nitakuwa mtu kumbavu sana? I cannot allow it. Ati kina Kareke, kina Murugara ndio wameenda sasa kusukuma huko Nairobi nitolewe. Watu najua my own brothers. Si afadhali niwaite ama na wazee hapa tuongee tusikizane jameni. Yeah, I can't allow. Siwezi kubali. Tenda buru tenda. It can't happen. Si unaita tu namwambia Pato Murugara, please naomba msamaha kama nimekukosea. Mimi ni baba yenu, msiende kunitoa nguo huko. Ama namna gani? Ukiongelesha kiongozi huyo ataenda kukutukana huko. Yeah, so mimi ile maneno nilikuwa nasukuma ni ya interior, naye Mungu alikuwa na mambo mengine. Sasa mimi ni deputy president. Na hii kazi ni ya kusaidia rais, sio ya kushindana naye. Ni ya kusaidia rais. Kunyeshe, kusinyeshe, kulia, kushoto, mbele, nyuma. Kazi yangu ni kusaidia rais na kutetea serikali. Ama namna gani? Mambo ya kupiga serikali ni mambo ya upinzani. Wale wako nje upinzani waendelee na hiyo kazi. Yangu ni ya kusaidia rais. Na kama niko na ushauri wowote wa kupatia rais, sio kwenda kumshauri mbele ya watu hadharani. Mimi namshauri vile nashaurianga baba yangu. Naenda jioni namwambia mkubwa, kuna hii kitu naona namna hii, tufanye hivi, tufanye hivi, alafu naondoka. Sio kwenda pale ati hadharani ati kujionyesha hata wewe sasa umekuwa na kifua kama babako. So kazi yangu mkiona sina kazi ingine ni ya kusaidia rais. Na nikiwa hapa niwaambie hiyo kazi nitaifanya kwa bidii na sitawaibisha. I will not embarrass you. Siwezi waaibisha. Yes, I work so hard day and night. And that's why you see mimi unaniona kila mahali kwa Kenya. Kutoka Mombasa kwenda Kisumu, kwenda Turkana, kwenda Tharaka Nithi, kwenda Ukambani, kwenda kila mahali, kwa sababu rais ni rais wa Kenya. Deputy President ni Deputy President wa Kenya. Ama ni wa Tharaka Nithi? Si Tharaka Nithi iko na governor? Si iko na senator? Si wabunge wako? So mimi sasa ile kazi nimepewa kwa heshima yenu na heshima ya Mwenyezi Mungu na mapenzi yake ni ya Kenya.
Lakini pia nataka niwahakikishia kwamba huku nikisaidia Kenya, sio ati Tharaka Nithi itawachwa nyuma, kwa sababu hata Tharaka Nithi ni Kenya. So vile nasukuma maendeleo, lazima nisukume ya Tharaka Nithi. Ama namna gani? Nimeona siku hizi sasa ile siasa ya zamani ilikuwa na mashindano ya ni nani atatufanyia kazi zaidi, imegeuka, imekuwa ni uadui. Vijana wetu wanapigana, wanapigana mpaka vita, ati kwa sababu wanatetea mwanasiasa huu ama mwanasiasa yule mwingine. That is bad culture. Na mimi nimesema leo niseme hayo kwa sababu umeona vile nchi yetu hivi karibuni imekuwa na matatizo mengi, na saa ingine vijana yale mambo wanasema wanataka serikali ifanye ni mambo ya ukweli, ni mambo tunapaswa sisi ambao tuko uongozini kuyashughulikia. Tupunguze mambo ya rushwa, tuwajibike, tuheshimu wananchi. Hiyo mambo vijana wanasema, yale mengi ni mambo mazuri, ni mambo tunapaswa kurekebisha. Lakini umeona siku hizi badala ya tu mashindano ya maoni, sasa vijana wameanza kutumika kufanya fujo, kuchoma manyumba ya watu, kuchoma biashara za watu, kufunga mabarabara na kuwasha moto. Sasa unashangaa hii mila imetoka wapi ya vita na kuharibu mali? And mimi nataka sisi wote kama wazazi tujihusishe kuambia vijana wetu, unaweza kuwa na maoni tofauti, labda haukubaliani na mbunge, labda haukubaliani na principal wa shule, labda haukubaliani hata na rais, lakini sema yale mambo bila kuharibu mali, bila kuharibu biashara, na hiyo biashara imeandika vijana wengine wenzako. Sasa ukichoma ile supermarket iko pale Chuka Town ama Meru Town, wale watoto wameandikwa pale, watoto 20, 30 ni watoto wetu. Ni kweli? Si ni kweli? Sasa ikichomeka hiyo kazi inaenda wapi? Hata kama ulikuwa na maudhui mazuri, ulikuwa unataka serikali iongeze nyongeza ya kazi. So I want to plead with you as parents to continue in your role of nurturing young children and also supporting and influencing young people who are adults so that they can have good values. Ndio hii nchi yetu, hata kama tuko na hii mambo ya sijui nani kiongozi, nani si kiongozi, lazima tuwe na amani na tuwe na mshikamano na jamii yetu. Zile mila zetu nzuri tuzipoteze, tukae nazo ili tuachie watoto wetu nchi bora zaidi ya ile nchi ambayo tulipata. Mambo ya barabara, mnajua barabara zetu zilikwama miaka 6, miaka 7 ilipita. Kweli si kweli? Hakuna constituency hapa haina barabara ambazo zilikwama 5, 6, 7 years ago. Zile nyingi mimi ndio nilitumwa hapa na Rais Uhuru Kenyatta siku hiyo kufungua, lakini zilienda mpaka 2019, hapo pesa ikakosekana. So hii barabara umeona imekwama kwama, haijakwama ati siku ile William Ruto amekuwa rais, ilikwama Kenyatta akiwa kwa kiti. Yes, wacha tuambiane ukweli. Yes, ilikwama wakati Rais Kenyatta ako kwa kiti, kwa sababu matatizo ilipatikana, ugonjwa wa COVID ukaingia, uchumi wa Kenya ukafungwa for 2 years. So President Kenyatta did not have much opportunity to do much in the second term kwa sababu ya corona, duka ikafungwa, uchumi ukafungwa, mahoteli ikafungwa, matatu zikasimamishwa, hakuna watu wanatengeneza pesa. Kwa hivyo ile COVID ilituharibia miaka mingi pale, na hii barabara ikakwama karibu yote. Kutoka 2022 mpaka sasa tumekuwa tukipigana na mambo ya uchumi kwa jumla na gharama ya maisha, lakini sasa kwa sababu uchumi umeonyesha dalili ya kuinuka, tumepata pesa ya kurejesha kwanza kuwalipa contractors wale walikuwa na madeni na kuwarejesha. Na nikiwa hapa nataka niwahakikishie Barabara zetu ambazo zilikuwa zimekwama hapa Tharaka Nithi tutazijenga na hazitasimama tena, tutajenga mpaka tumalize. Ya? Hapo Mara tuko na barabara yetu ile ya Chogoria Weru, si unajua hivyo? Si ilikwama zamani? Si mimi na Uhuru Kenyatta ndio tulifungua 2016, si ikakwama 2019? Mbona hamuku complain 2019 na 2020 na 2021? Ati 2022 ndio mme complain wakati William Ruto amekuwa rais. Anyway, so ile sasa tumepata pesa ya kurejesha contractor na we will build that road and complete it. Na wale watu ambao wanatoka Mara, hiyo barabara, kwa sababu nimesikia mambo mingi, hiyo barabara ya Chogoria Weru. Sasa msilaumu wale viongozi wako pale tena, msilaumu Kareke, munilaumu mimi Deputy President. Wacha Kareke asukumane na ile mambo ingine, hiyo barabara ni mimi na barabara.